Ni aje watu wangu, mko aje? Mi niko poa. Leo nilikuwa nataka kuongelelea huyu msichana guys. Ni hali ya huzuni sana. Mi niliona hiyo video sijafurahi hata kidogo. Hiyo video inahuzunisha sana. Umetoka Kenya ukija kutafuta, baadaye unarudi kama umekufa. Guys, kila mtu aombee mwenzake. Cha huku ni maombi tu. Huwezi jua nyumbani ni nani anakuonea furaha. Huwezi jua huku bosi mwenye uko naye kama ako na furaha na wewe ama anataka tu umfanyie kazi. Hana haja na wewe, hana haja na ile nguvu yako. Hiyo video inahuzunisha sana. Mi nilisikia tu, yani nilifeel kama mimi. Alafu msichana mwenyewe hata ako na afya nzuri. Hata si ile unasema mtu amengojeka sana, akakonda, hapana. Yaani huyu msichana tu alitoka kazini, sijui nini ili happen, sijui ni kwa boss, sijui ni wapi. Yaani kilichobaki ni tuombe Mungu haki. Haki kama uko Gulf tu, sasa Saudi Arabia. Hebu tuombeane jameni, matajiri hawafanani. Alafu tuepuke na hizi vitu za kupewa. Hizi vitu za kupewa guys si mzuri. Epukana na kitu yenye mtu anakupatia bure. Unaona, umeenda kwa boss kama yeye alikuwa door to door. Door unaenda kufanya kazi unarudi kwa hostel pale. Unaenda unafanya kazi unarudi. Sasa mimi sijui ni nini ili happen sana, lakini video niliona na nilisikia roho yangu vibaya. Kifikiria huyo pengine ni msichana ameacha mtoto ama ameacha familia. Familia inamtegemea. Familia inamtegemea. Hai, hiyo kitu iko na huzuni yake. Tuombeane, tuombeane. Na wale wazazi pia wako nyumbani, watuombee. Maombi ndio kila kitu, maombi ndio silaha. Huku bila maombi sijui tutafanya aje. Manake unatoka Kenya ukiwa mzima, ukikuja, unafanya kazi muda kadhaa unasikia mtu amengojeka, mara ameanguka. Alafu msichana mwenyewe ako na afya nzuri, yaani tu amenona vizuri, si ati kwa kuwa alikuwa useme alikuwa anateseka kwenye alikuwa anaenda kufanya kazi, lakini huwezi jua. Lakini vitu za kupewa, mimi hata watu wangu wananipeanga vitu, lakini mimi roho yangu ikikataa kukula imekataa, na nimekaa nao, nimekaa nao na wajua vizuri, na najua, lakini vitu wakinipatia, kuna zile naweza kula na kuna zile hata mimi siwezi. Saa ingine tunaondoa tamaa, alafu mtu asitoke huko. Kuna wengine pia, kuna msichana rafiki yangu anatumia voice akaniambia amepewa pete na huyo bosi wake alikuja na pete kabisa, nataka kumvalisha. Nikamwambia usiwahi kubali. Usiwahi kubali kuvaa pete yenye hujui pete inatoka wapi, uingie uvae. Usiwahi kubali. Alafu ama mtu amekununulia chochote kile amekununulia, alafu amekuja na anataka kukuvalisha. Usikubali kabisa. Alafu pia kule nyumbani kwenye tunatoka, watu pia hawatupendi. Pengine umefanya kazi mara ya kwanza, mara ya pili, majirani wameona sasa mamako anataka kufaulu. Au pia ina uwezekano. Cha muhimu ni kuomba Mungu. Tuombe, tuombe Mungu, tuombe, tuombe. Ukikaa huku, usilale bila kuomba. Piga magoti asubuhi, mwambie Mungu, tangulia. Tangulia matajiri wako. Tangulia tajiri wangu. Yaani ukiamka omba. Ukikula chakula, ombea chakula. Ukilala usiku, omba. Vunja kila laana zote za ukoo zinatumwa kutoka nyumbani kukuja. Zivunje zote. Yaani nakwambia hii ulimi yako hii ina nguvu zaidi. Hii ulimi iko na nguvu kabisa. Tuzidi na kuombeana. Na ukilala unaombea mwenzako hata kama umjui, hata kama umtaji jina, lakini anafanya kazi huku, muombee. Mungu atusaidie. Si rahisi. Hii safari ni ndefu, si rahisi. Bila Mungu hatuendi mahali. Bila Mungu hatuendi mahali. Tuombeane guys, tuombeane. Maombi peke yake. Subscribe, like, comment. Guys, usikose pale chini ya picha yangu pale kuna like pale. Usikose kufinya ile like guys. Nipeni like guys. Subscribe, tuombeane, tukue na kimoja. Mungu atusaidie. Hapo tumefikia, si rahisi.
Mi nikihesabu wale wasichana wenye washakufa kutoka niingie huku, nikihesabu ni wengi. Yaani naamkanga naomba Mungu, naambia Mungu nitangulie mi vile nilitoka Kenya nirudi hivyo hivyo nikiwa mzima na nikiwa na afya yangu. Na hiyo ndio ombi pia wewe na kuombea. Pia wewe Mungu akuzingire, Mungu akutakase, turudi tukiwa wazima sisi wote. Hiyo ndio maombi yangu, guys.